Afisa wanaotekeleza mradi wa barabara ya maendeleo ya upembe wa Afrika yenye urefu wa kilomita 750 inayounganisha Isiolo hadi Mandera kupitia Modogashe wameelezea hofu yao kufuatia mivutano ya kijamii ambayo inaweza kusababisha ukosefu wa usalama kwa wafanyakazi hao. Akizungumza wakati wa ziara ya ukaguzi, naibu kiongozi wa kitengo cha rais cha utoaji huduma Duncan Mwareli amesema kuwa kuna haja ya maafisa wa polisi zaidi kutumwa ili kukabiliana na aina yoyote ya uvamizi dhidi ya wafanyakazi. Naibu kamishna wa kaunti ya Garbatula Steven Nyakundi amesema kuwa maeneo kati ya Kulamawe na Modogashe ndiyo yameathiriwa zaidi na ukosefu wa usalama, huku vijana wengi wakiwa na bunduki haramu. Mivutano ya kikabila kati ya jamii za wafugaji na eneo hilo ni kuhusu masuala ya mipaka kati ya kaunti ya Isiolo na Garissa na fidia kwa wanaoishi kando ya hifadhi za barabara.
We actually be looking forward to have a meeting with the two counties leadership so that these issues they can be resolved.